Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena, zimebaki siku 6 ama siku 5 depending on mahali unaishi until DV 2025 ifungwe. Nimekuwa nikifanya hiyo countdown nikiwaambia mtu wangu kama hujajaza enda ujaze, enda ujaze. Achieng Jaber anasema kwani ukisha win green card bado unaweza fail interview na ushalipia hiyo do yote? Hey. Hakuna kitu kama sure bet by the way hapa hivi. Hakuna kitu kama sure bet. Vile niliwaambia, nimeshinda nikiwaambiaga hapa hivi story ya green card. Green card first of all by the way ni pata potea, ni lottery, ni lottery. Hakuna guarantee ati ukiapply utapata. Hakuna guarantee ati anybody akikuapplyia utapata. Hii kitu ni lottery. Hiyo ndio tunafaa tujuane hivyo. Alafu kushinda doesn't necessarily mean utakuja America. Mi napendaga kukaa hivi, ni poa kukuwa mtu realist juu naambia watu ukweli wakaange wakijua. Juu kama last year watu wamepigwa sana na depression after kuangalia wakapata hawakuselektiwa, ama pia wale watu walifungiwa DV 2023 bana. Lazima ukuwe mentally umejiprepare hii kitu, useme unaachia God, ukishinda unaachia Mungu. Kama ni yako ni yako, kama si yako mtu wangu itanini. September 30th itafika hivi, wafunge hiyo mwaka, maisha iendelee, uapply tena mpaka ile siku utapata. Sawa sawa. Lakini ukishachaguliwa kuna hizo story watu wana sitakangi, napendaga kuwapatia story na motaratara ndio mnakaa mkijua. Case number yako ina matter. Ile case number huko ina matter sana kwa sababu ina nini, ukiwa the lower the case number uko nayo the better your chances ya kuitwa interview. Lakini huyu alikuwa anaongea story ya ukishaitwa interview. So umepata hiyo 2NL, hiyo 2NL unapataga ka notification kwa email yako, unaambiwa ende uangalie mahali hapo kwa entrance mahali tu una nini, una checking results na nini ina hapo ndio utaenda uangalie upate barua 2NL inakwambia interview yako itakuwa hii siku. Halafu hapo hivyo ndio una make sure umebook appointment yako ya medical. Na sasa hapo ndio sasa unaona umelipa pesa ya medical, umelipa pesa ya interview. Hiyo ni kama 100K. Tuna nini tu juu medical around 40 something hapo hivyo. Depending on nini yako kama utataka mashots na nini, alafu hii ingine hii ya interview ni kama $330. So kitu kama 50. So 50 plus 50 tuseme tunai round up inakuwa 100,000. 100,000 at this point ndio utalipa ukienda interview. Na unaweza enda interview unyimwe, udinaiwe. What are some of the reasons why utanyimwa visa? Utanyimwa visa na umefika hapo hivyo. Namba moja, social media. Social media wanakuitishanga social media handles zako mtu wangu. Ile kitu na post very important. Ninawaambiaga hapa hivi. Kama wewe ni mtu una support stories za sijui hizi ma terrorist organizations, unaongea stories za kunini, hizi wewe ni mtu mradical mbaya na hizi vitu, hiyo ni kitu inaweza fanya unyimwe. Juu wakienda pale hivyo wacheki waone, huyu mtu kwani tuna, huyu mtu ni mtu mubaya, sitaki kutumia hiyo jina, iflag video yangu. Mnaelewa? Wale watu wa Kabumtwaf. Utanyimwa juu hawezi kupatia hapo hivyo. The other thing unaweza nyimwa ni kwa sababu ya criminal. Na wale wanakuitishanga police certificate, good conduct, police certificate, police clearance certificate itasema kama uko na record ya nini, record mbaya. Record mbaya mtu wangu, depending on what umefanya inaweza fanya unyimwe. Hiyo ukinyimwa na hiyo grounds unaweza jaribu kutafuta lawyer akuapilie kitu kaa hiyo, kama ni pengine kitu ulikuwa juvenile hapo hivyo, ulikuwa na kesi lakini hiyo story ilikuwa kitambo sana, umekuwa nini, unaweza tafuta lawyer akusaidie kunini kuapilio kitu ukishanyimwa juu ya kwa sababu ya criminal activity. Alafu pia man, so yeah, kama ushaikuwa na shida na nini, naona wanakuulizaga hizo maswali kwa DS260. Kama ushai hizi stories za we umeniniwa, uko inadmissible in the US. Hizo ni video nimefanya YouTube nikakwambia stories za inadmissibility, pengine ulishadeportiwa na nini stories, hizo saa stories zitakunini. Ukifikia hapo mtu wangu watakunyima, hawatakupatia.
So hiyo ni police clearance na criminal background. Hizi vitu nawaambia by the way nimefanya pale YouTube. Ukitaka kwenda pale YouTube The Kenyan American Home utapata story yote in detail. Hapa tu ni kuguzilia tukiendaga. The other thing ni country of eligibility by the way. Country of eligibility very important. Kuna wase kadhaa hapo hivyo, yani yeye ako Qatar, yeye ni Mkenya. Alijaza country alizaliwa ni Kenya. Alafu hapo kwa country of eligibility badala ya kuacha hivyo akajaza Qatar. So aliselectiwa based on Qatar. So nini yake hata ukiangalia case number yake inasema Qatar. Inasema badala iseme AF as in Africa inasema Asia. Asia. So mtu kaa huyo haezi pata juu aliapply na the wrong country unless mahali kama Qatar wampatie citizenship, of which ni ngori. Hiyo yake kamekunywa maji. Utaenda pale hivyo mtu wangu utaprovaje we ni citizen wa Qatar na we ni na hapo ndio sasa watu wa cyber, watu wale wanakujazia, be very careful juu mtu anaweza kukutoa kwa keki akichange your country of eligibility, aeke country ingine si yako, hauna citizenship ama claim hapo hivyo. Aya, the other thing ni stories za marriage. Stories za marriage mtu wangu, kudanganyana umeoa na haujaoa. Hiyo itakutoa kwa marriage mtu wangu, marriage fraud kitu bigi sana. No wonder nawaambiaga kama we ni kama we stay, au haujaoa, file unmarried, file unmarried. Make sure story ya nani man, hizi story za hizi story, na unajua watakujua, watajua tu, say hawa si ufanye investigation. Watajua kitakuramba ukidanganya na story ya marriage. Upate utolewe keki mtu wangu. Utolewe keki. Kama hujamarry msee, kama tu ni boyfriend, kama ni baby daddy, acha ajaze peke yake na wewe ujaze peke yako. Usicomplicate hii story maze. Story ya watoi ni nyingine unaweza nyimwa. Story ya watoi, kuweka watoi si wako. Unafaa kuweka watoi wako wale wako under 21 years old. Ukikuja kuweka watoi sijui wa sistako, watoi wa beshte yako na nini, unajaribu kudanganya mtu wangu, wakupate umedinaiwa, unanyimwa. So very very careful hizi vitu man. Hizi vitu kidogo man tunaweza kutoa kwa nini man, unaweza kutolewa ndani ya keki mtu wangu. Yaani kalikuwa kameivana, lakini wewe na ufala yako mtu wangu, ufala dush, ujikute uko nje. Medical ni kitu kingine. Medical ni kitu kingine. Huwezi nyimwa story sijui ya HIV na nini. HIV walitoa siku hizi, kama uko positive hiyo haina shida, haina shida, uta travel, uta immigrate, haina shida. Ile shida inaweza kuwa ni story kama TB, na depending on ile date unapiga interview mtu wangu, waende wapate hizo mascans, wapate uko na nini, una need treatment. Sasa ubaya itakuwa hiyo treatment ikichukua more time than juu unajua nini inaishanga September 30th. Every DV lottery inaisha September 30th hiyo fiscal year. So kama treatment yako ukienda ufanywe treatment itaenda way above, way beyond September 30th, kamenuka, kamenuka. No wonder watu hufanya pre-medical checkup. Ndio kama ni madawa za TB ukunywe na nini, kama ni manini, kama wewe ni mtu wa uko na nini sifilisi, unajua ni ule ugonjwa wa kunini, wale wameonana kimwili na watu wako na nini hiyo sasa. How by the time we, yeah, so medical, lakini TB ndio the biggest thing kwa sababu hiyo ndio itachukua the longest time kutreat, kukunywa hizo madawa ndio iclear either chest yako ama yeah, whatever watu wa daktari wanaangaliaga. Picha very important. Picha no, picha si picha, picha ilikutoa kitambo. Picha ilikutoa kitambo. Picha hata hukuselectiwa. Picha ndio pre, hata before uselectiwe picha yako ikikuwa mbaya nje, nje mtu wangu. Picha naona naambiaga picha very important. Picha itafanya hata usiselectiwe in the first place. Watu wa picha, watu wa kunini picha, picha mbaya mtu wangu, background mbaya, zile vitu umevaa, mtu anavaa na makofia na maglasses, ama picha ulipigwa ma 19 nini ndio umekuja kuweka hapo hivyo mtu wangu. Picha inafaa ikue less than 6 months old mtu wangu, si ile picha uli apply last DV ndio unatumia hapa hivi. So hizo ni some of the reasons mtu wangu inaweza fanya unyimwe. Na masomo very important. Kama ulijaza na hauna certificate ya form 4 na hauna hiyo experience Na experience, nilifanya video pale YouTube ya experience, utachujwa pia.